Umeibuka miongoni mwa wazazi kuhusu ada zisizo halali zinazotozwa na baadhi ya walimu wakuu wa shule za umma. Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao wanasema wanashangazwa na mazoea hayo ya wakuu kuongeza ada ilhali elimu ni ya bure. Kwa upande wake, katibu wa chama cha walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Bungoma, Augustine Luketelo, ametetea hatua ya walimu wakuu wa shule za umma kuongeza karo ya shule. Luketelo anasema hatua hiyo huchukuliwa na wakuu wa shule za umma kutokana na kucheleweshwa kwa ufadhili wa serikali.
Kwa sababu najua ya kwamba watoto wakifika shule watatolewa. Mimi naomba principal wasifukuze watoto, waachilie watoto wasome. Vilevile wazazi wakikimbia kutafuta fees, mimi naomba principal muachilie watoto wasitoke kwenda manyumbani ili wawe na elimu bora hapa mbeleni. Vilevile mimi nataka kuomba, kwa sababu kuna pesa wanaongeza kila wakati.
Tangu wabadilishe vitabu walete za CBC na serikali ikamwaga vitabu, kampuni zilifungwa, watu wenye walikuwa wanafanya kwa hiyo kampuni hawana kazi. Vitabu zenyewe kufika kwa shule ni matatizo. Sasa tunashindwa, hii Kenya yetu inatupelekaje? Naomba serikali, mtu wa education angalie hapo sana, Bungoma hasa sana.
But unfortunately, it doesn't send. So my appeal to the government, please make sure the money reaches the accounts of schools before the end of this week. And besides that, there are some people complaining about additional school fees by the principal of those institutions. Principals right now, they are under pressure, as I'm talking right now. This capitation they are paying, they are getting from the government is never enough, and it's never paid in full. Besides that, the parents are so poor at the moment, in fact, even paying is an issue. Inflation has gone up. The prices of goods have gone up. So there's no way schools can be run or may be maintained without parents coughing out some extra amount of money.
Na